Sawa sawa, wanataka kuja pale uliko wewe, they come where you are. Sasa siku akifika pale wanakusukumiza mbali huko, shauri yako. Ukiwa una hela, una hela, una njaa, una njaa, unalapa kulala lala nje, utajua wewe. Sasa ndio unatengewa sasa mwenyewe unaanza kuwachukia. Si wa kwako? Mwezi jana ulikuwa mnafurahi mnakula pamoja. Mwezi huu anataka kupiga simu, wewe unapata homa ile ya ghafla kama pressure, hivi unalala ndani unazima simu yenyewe. Ndio biashara ilivyo. Mimi huwa naambia hivyo kila siku. Sasa ukiweza kushika ukashika, kama ukushika shauri yako. Ukitokea utanikumbuka. Ndio maana naambia wako level 7 wanaacha hizo biashara. Lakini ziko sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kufikiwa, na sababu ya pili ni kuto kukumbatia watu wao kama dada Rosa. Na nini wao wanaonekana kama hawafanyi kitu. Mwisho wa siku wanaona we are wasting for our time. Kwa nini tunaendelea kufanya kitu ambacho hakina matokeo? Mfumo labda hawaelewi, matokeo hayaji, wanaamua kuacha. Sasa ukiwa peke yako daraja saba unafanya nini? Unapataje hela? Huwezi kupata, na ndio maana sikupokelei. Na watoto wangu wanajua, sababu simu naambia watoto ambia jamaa yuko kwenye darasa. Sipokei kabisa. Na hata kama ukiwa customer, fanya kazi kwanza, mpigie simu baadaye. Nilikuwa nashughulika na watu wengine, nisamehe, niambie unasemaje. Akuone kwamba yeye ni sehemu tu ya watu 10 unaowashughulika nao. Lakini simu kimepiga, unakuja haya, anakudharau. Uko kwenye biashara kubwa of course. Au kwa kumbuka yeye atafanya kitu kidogo sana katika maendeleo yako. Unafikiria ndio kufika kwenye daraja la 10? Hapana, kuna wengine wanakuja. Jenga confidence, jiamini what you are doing. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Milioni 60. Sio kama laki 5 tena tumeshafikia. Bado watu wengi wako huko na wanahitaji fursa. Nani hataki gari? Nani hataki pesa? Nani hataki kuwa na afya bora? Unaogopa nini? Unaogopa kitu gani? Na kwa nini kwanza mimi niwaambia, unamwambiaje mgeni aje saa 12 wakati masomo yanaanza saa 3 ya wageni? Wewe ni kama unamtesa. Unajua kwamba kuna 12 mpaka sio za wageni tu. Waje. Na hata hivyo kwamba wageni wanakuja kuanzia saa 2, sisi saa 12 tuko hapa, tunapigwa brush kwanza. Na wakati mwingine tunafanya setup of training watakaoendesha. Mimi nakaa kule naangalia na kufundisha namna ya kuendesha, unakaa unaendesha. Sasa ukitetemeka lazima nitaomba kiti nikae kule nikusikize wanaendesha. Sasa nitakuwa nafundisha kwanza kabla ya wao. Kwa ina maana tukishafuka ile lisali moja tunafundishana siku ya wageni, maana tunafundisha namna ya kuendesha, namna ya uwakilishi ambao nishapiga kelele sana na nyinyi. Tunachagua timu ya kuwakilisha, inakuwa standby, nakaa kule nawaangalia. Hata kesho ukipanga mimi niko tayari. Haya. Kwa sababu lazima tufanye, bila kufanya hivi itakuwa hatuwezi kuwa na duplication ya watu.
Hatuwezi kuwa na walimu.
Hatuwezi kuwa na walimu. Na ujue kwamba
Wote walimu.
Sawa sawa eh? Sianze kukimaki shafikia hao ndio watu wanakimbiaga madarasa. Sio story, nawaambia kweli, kishafikia kwenye practice ndio watu wanakimbiaga madarasa.
Sasa nifundishie. Nataka kufundisha watu wako.
Na nitafanya katika situation tofauti tofauti. Kazi yako ni kukuangalia ipi rahisi kwako, kamata. Usige weka wewe, tafuta ile rahisi tu kwamba hii rahisi kukamata, nitakwenda nayo kamata. Hizo za afya nitakuwa nafanya zote, nafanya afya, nafanya kidogo kidogo ili uone nafanyaje. Ya kwanza kama ni wiki moja labda hii tunayoanza nitafanya. Kwanza wiki ijayo sasa najua tayari ushapata njia ya kuweza kupita. Naeleweka vizuri? Itakuwa haina faida yoyote kama nitaondoka hapa alafu hakuna walimu. Itakuwa sikufanya kitu cha maana. Of course utakuwa una elimu kichwani, lakini elimu inaitwaje kwa watu? Lazima ujue, kwa sababu ule mlipuko wetu utakuja kwa njia hiyo tu, kwa sababu tukipatikana watu watano sita wenye uwezo wakaenda kufanya meeting nne tano, maana kwa siku tunajua kwamba Buguruni tunafanya meeting sita kwa siku, kwa maana watu sita wana meeting maeneo maalum. Tunategemea matokeo. Ikiwezekana jioni tunapeana matokeo sawa, kama hapana, lakini tunajua baada ya siku tatu nne, hata kwa sababu tunafanya mkutano mmoja mkubwa wa mwezi, tunategemea wale kwenye zile small meeting wanakuja kujaa hapo. Siko wanaelewa vizuri? Hivyo ndio namna ya kufanya.
Unafanya zile ndogo ndogo na watu ambao siku fulani unakuwa na mkutano mkubwa pale ofisini, karibu uone. Unakuwa na yale majina. Tunakuwa na mkutano mkubwa kama ni Jumamosi moja ama Jumatatu ama hivyo whatever itatokea. Ule mkutano unajaza watu, sababu watu walifanya mikutano midogo huko wakatoa briefing kwa watu, watu wakapata hamu, wanakuja hapa tunawafundisha zaidi. Sasa hapa sasa tunadadavua mpaka level ya 15. Lakini lazima mwanze huko. Msipoanza tutakuwa hakuna kitu. Jamani, hii ni biashara yako. Lazima biashara yako, maana lazima wewe mwenyewe ujue namna ya kuiendesha. Ni wewe unatakiwa kuamua unataka kwenda kwa spidi gani na unakitaka cheo gani. Mtu mwingine hawezi. Sawa sawa eh? Haya, nisubiri kama kuna maswali mawili nitoke, maana yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio lazima kwako wewe, inaweza kuwa lazima kwangu mimi. Na nini tunachoangalia kipi nitakuja kufundisha nafikiri labda kesho. Kuna vitu vitatu. Kuna muda, kuna kazi, kuna watu. Sasa tunachoangalia ni muda, kwamba teno zawadi iliyo bora iko ndani ya muda maalum. Je, toka umeanza bado unakwenda sawa na ule muda? Manake zile zawadi unakwenda nazo vile unavyotakiwa. Level ya tatu zawadi yake, level ya nne zawadi yake, level ya tano zawadi yake, level ya sita zawadi yake, level ya saba zawadi yake, ya nane, na ndani ya time. Sawa eh? Sasa hilo ndio litakusababisha baadaye uje ufanye rejoin upya, lakini sio leo mpaka ufikie kama nani. Kwa sababu ukianza leo utakuwa unafanya upuuzi kwa kuwa nguvu huna. Sio kama mnanielewa vizuri? Yaani ukifanya leo utakuwa ni upuuzi. Unatakiwa kufanya wakati unajua sasa una nguvu, unaelewa vizuri na una power ya kusema kwamba ninaweza nikafanya michakato nikapata PV 5,000 kwa mwezi mmoja za kwangu. Sio za kituo, za nani? Za kwangu. Ambapo naweza kupanga miguu nikajua mwezi huu natoa level 5 na najitoa kuwa level 5. Najiunga, naunga watoto wangu watatu wanne na kwenda level 5. Si ndio eh? Kwa tayari nimetumia mwezi mmoja baada ya kutumia miezi mitatu. Kwa ninakuwa na gap hapa. Napambana tena miezi miwili nikikaa kimya napata vitu vingine 10,000 najaza najipeleka level 6. Sijui kama unanielewa. Hivyo ndio nataka kufanya. Sasa una nguvu hiyo? Haya, sasa tulia kwanza, afike mahali utafanya hivi vitu vingine. Maana kama pia dada, wakati mwingine ifike mahali nikae na leaders niwaingize unyagoni 5 6 au kubwa 7, unajua wengi wanajielewa. Hawa au 5 pia akiweza akiwa hata wale 4 ambao wanakaribia kidogo na level 5, angalau nao niwaingize kwenye vile vitu ambavyo kama viongozi wanapaswa kuvijua na wanapaswa kuvipambania ili kuonekana they are leaders, sababu wengine wanatembea natakiwa muwe simba, sio kama paka.
Uko sahihi mwalimu.
Natakiwa muwe simba. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo nataka kufanya. Naomba angalau kwa hiyo nimeshaomba siku moja, pia atanipa siku moja. Hiyo nataka saa 12 kamili kweli kama kiongozi uko hapa. Hiyo sasa sikuruhusu kuingia, wakichelewa tunafunga mlango.
Wow, piga makofi.
Is a leader right time 12 kamili tuko hapa tunafanya kazi. Yaani ukichelewa kufika kabla saa 12 maana ule mlango unafanyaje? Unafungwa mpaka leaders training inaisha, na ndio mpango ndio tunafungua. Bana, hii ndio nilojaliwa na Mungu ndugu yangu. Hii ndio Allah aliyonipa. Sasa sijui nifanyeje. Jamani. Ngoja tuambie jamaa anipe ile mic hapo ndio naongea naye. Kama ile ya Boy Blood unaweka. Unajua eh? Yaani hiyo ndio inavyotakiwa kuwa. Leaders lazima uwe strong. Lazima uone. Lazima uwe tayari. Sawa sawa eh? Mimi kishaingia tu ile mlango unafungwa. Hata kama mmoja nitapiga huyo huyo. Muda wangu kisha nafungua, waliobakia wataingia. Sawa sawa. Najua watu sasa wataanza kunichukia au mzee sasa kaanza. Na leo kesho nikikumbuka nitakuletea barua moja. Lakini sasa ile barua labda kama iko make hiyo barua si tulia, mimi niliandikiwa, downline wangu moja aliandikiwa na mtendaji kata. Ilikwenda tu headed paper, yeye ikaandikwa ile barua alafu yakaidhinisha au aruhusiwe kufanya hicho kitu, akasaini, akampelekea diwani wa kata, kwa sababu ilikuwa ofisi ya kata, akasaini, akampelekea mtendaji wa mtaa wa kata, akasaini, alafu sisi tukafanya kata nzima. Tunakwenda kutoa elimu ya afya juu ya matumizi ya tiba lishe kwa ajili ya kutibu na kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Atakupa nafasi, unaenda kutoa elimu. Ukisema unaenda kupima, sasa wewe unapima, una elimu ya daktari, unapima na nini? Ya tena unataka ukapime. Sawa sawa. Kwa vitu vinakuja baadaye, na ukitoa ile elimu vizuri, wakati unazungumzia jinsi magonjwa yenyewe mnavyo ya trace, ndio mnagusia ile namna ya upimaji, kwamba unajua kumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye matibabu ya magonjwa mengi. Mara nyingi wataalamu wetu wamekuwa wanajaribu kutibu kwa kuhisi kwamba dalili hizi zinaweza kuwa ugonjwa huu ama huu ama huu ama huu. Kwa hiyo atakupa dawa awamu ya kwanza kwa sababu anahisi hivi, inawezekana kuwa sawa, akapatia. Wakati mwingine anakuwa hapatia, akija anakubadilishia dawa nyingine. Hamjawahi kuona? Sasa hiyo wanake anatibu kwa kufanyaje? Kwa kuhisi, lakini baada ya vipimo hivyo unapata sasa dawa sahihi, kwa sababu anakuwa anagundua shida yako ni nini, imeshambulia wapi na wapi, na imekaa kwa muda gani. Pia ikiachwa kupatiwa ufumbuzi kwa sasa, kutakuwa na madhara gani baadaye. Lakini sisi tunapofanya hizo kazi tunafanya kitaaluma zaidi. Tukishakuwa na utayari, tutakuja kwetu kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. Sasa mtu ataona, kwa nini usije kutupimia hapa? Anasema yeye sasa, naambia taratibu za kanuni mpaka viongozi waruhusu. Sasa wao watagombana na viongozi wao ili ukapime bure tu bila shida yoyote. Elimu yako ukimpa mtu anaridhika kwamba kwa nini unapima na unapima nini? Na mimi ninachokipima ni taaluma yangu kisupplement, kwamba sipimi mimi magonjwa unayojua wewe. Mimi napima namna ambavyo mwili unakosa lishe. Sitoi damu, sitaki kinyesi cha aina yoyote. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi natumia mashine kwa ajili ya tutakuwa live, tutakuwa unaona na tutakuwa unaona vinavyofanyika. Kwa hiyo na kwa hiyo utakuta anakuja anakuelewa kile ambacho unapaswa ama unakifanya. Lakini hivi vinakuja wakati huko darasani unawafundisha yale ule muhimu wa kutumia supplement kwa ajili ya kutibu, lakini pia kwa ajili ya kujilinda ama kujikinga. Narudia kusema product zile si kwa ajili ya wagonjwa tu, hapana, ni kwa ajili ya watu wote wenye changamoto na wasio na changamoto. Kwa hiyo wenye changamoto wanaona changamoto, wale ambao hawana changamoto manake unawazuia wasiingie kwenye changamoto zile. Naeleweka sawa? Hivyo ndivyo ambavyo unapaswa kuuza. Ndio maana nasema mara nyingi unatakiwa unauza suluhisho, lakini ukisema tu lazima umpe mtu mwenye lazima mtu ajue shida ni nini. Shida ni dunia imekuwa kwenye sayansi na teknolojia ya hali ya juu, vitu vingi vimerahisishwa, lakini katika kurahisishwa kwake kumekuwa na madhara mengi sana, si ndio hivyo eh? Mimi nafikiri kwa kufikia hapo
Viongozi mnanisikia, yafanyie kazi. Haya.
Naanzia hapa leo.